Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wataalamu 140 kutoka serikali ya China wanaendelea kufanya utafiti ili kubaini chanzo cha kuzorota kwa ufanisi wa mamlaka ya reli Tanzania na Zambia, TAZARA. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya makamu wa waziri mkuu wa China, waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amesema katika wataalamu hao 70 wanafanya utafiti nchini na wengine 70 wanafanya utafiti nchini Zambia.
Imekuja timu kubwa ya watafiti kutoka China, hamwezi kuwaona, mnaweza kuona barabarani mkafikiri pengine wanafanya kwenye mambo miradi ya barabara, lakini tuna watafiti 70 hapa na 70 wako Zambia, na taarifa yao itakuwa tayari mwaka kesho mwezi wa 6, ambapo watakabidhi serikali yetu. Tutakaa nao vile vile sasa kuipa TAZARA msukumo mpya.
Dr. Mwakyembe amesema mfumo wa uongozi wa reli ya TAZARA ni moja ya tatizo linalochangia ufanisi kuzorota.
Ufanisi wa TAZARA umeshuka chini sana, umeshuka chini sana, si kwa sababu nyingine, lakini kuna tatizo kubwa hapa la management, utawala, uongozi mbovu. Lakini wenzetu wameamua kushirikiana sisi kwa dhati kuhakikisha kwamba kwa TAZARA inarudia katika hali yake ya zamani. Ndio maana tumesaini inaitwa protocol ya 14 ambayo imepitwa sasa, na protocol mpya tuliyosaini mwaka huu mwezi Machi namba 15. Ya 14 tuliweza kupata mabehewa 90, tukapata pesa ya kukarabati vichwa vya treni, kununulia vipuri na kadhalika.
Tuendelee na Kurasa. Siku moja baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa tamko dhidi ya kifo cha mwandishi wa habari mkoani Iringa, Jukwaa la Katiba nchini Tanzania laungana chama hicho kumtaka rais kuunda tume ya kuchunguza kifo hicho. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Deus Kibamba amesema tume hiyo itaweza kufanya uchunguzi huru endapo viongozi wa jeshi la polisi kuanzia kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ataachia ngazi ili kupisha uchunguzi.
Busara tu ya serikali itumike kwa viongozi wa jeshi la polisi kuanzia kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa kuachia ngazi mara moja ili kupisha uchunguzi huru wa tume itakayoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikihusisha na kuongozwa na mhimili wa mahakama.
Kibamba ameitaka serikali kutangaza rasmi na kuchukua jukumu la kuhudumia familia ya marehemu Daudi Mwangosi mpaka watakapoweza kujitegemea. Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mabondeni wapuuza tahadhari ya mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA iliyotolewa hapo jana ya kuwataka kuondoka mabondeni ili kuepuka mafuriko yanayoweza kutokea kutokana na mvua zinazotarajiwa kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Wakiongea na Kurasa hii leo, wakazi wa bonde la Msimbazi jijini Dar es Salaam wamesema hawatarajii kuondoka katika maeneo hayo kwa sababu hawana mahali pa kwenda.
Kuhusu mwaka jana yalitokea mafuriko hayo, tumetusikia tu asubuhi hayo yamefika, hakuna kitu chochote kilichoelezwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama itatokea hivyo, tutaanza kujiandaa kuanza kukimbia. Ndio sielewi sisi tutaanza muda gani wa kukimbia, ndio sijajua sasa. Kwa sababu ile ilikuwa mwezi wa 12 hapo asubuhi tunasikia maji yamefika mlangoni. Ndio hivyo. Kwa hiyo hatujui tufanyeje sasa. Sasa nikihama na watoto wameenda shule, mimi mama nitahama, huku nyuma wale watoto itakuwaje? Ndio hapo sisi tujiadhari vipi, au serikali yetu watusaidie vipi kwa jambo hili likitukuta.
Unajua bwana, haya majanga mara nyingi wanaongeaga oh, kunatokea tukio hili mara hili, saa zingine utakuta tukio yenyewe halitokei. Sasa unaona bwana, sasa tutaangalia kama itapotokea, itabidi tuhame. Utahama utaenda wapi saa hizi? Sasa ukuhama saa hizi inabidi ujiandae, inatakiwa mtu ujiandae sawa sawa. Unaona bwana, mtu una familia na nini, inabidi uondoke uende sehemu labda kuna kibanda sehemu labda ndio ukaweke maskani, unaona. Sasa utahama saa hizi na familia, utaenda kumwekea nani? Au hata huyo ndugu wewe, mtu labda mpo familia sita au saba, mtaenda kumkukaa wapi? Unaona, ndio pagumu sasa hapa. Inatakiwa labda serikali watusaidie kwa hilo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.